Mpendwa mtazamaji, ninachukua nafasi hii kukukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Mwokozi wetu Yesu Kristo uhusuo ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na maandiko yanavyosema. Somo letu la leo ni kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 57 hadi ule wa 62. Ninakwenda kusoma. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Mpendwa mtazamaji, tunajifunza leo katika somo hili jinsi ambavyo Yesu anavyopokea watu kumfuata na kumtumikia. Mpaka leo hii Yesu angali akiita wafuasi, mitume, ila watume katika kazi yake. Hapa tuna watu watatu ambao tunapata picha ya gharama na nidhamu ya kumfuata Yesu. Katika mstari wa 57 tumesoma walipokuwa wakienda njiani. Inaonyesha jinsi ambavyo Yesu wakati bado ameukaza uso wake kwenda Yerusalemu, alikuwa anaendelea kuwaweka sawa wanafunzi wake na kuwafundisha ili aweze kuwaandaa kuwa mashahidi wake ambao atawaacha wakiendelea kutangaza habari njema ambayo anakuwa ameifanya. Mwanafunzi wa kwanza anasema, nitakufuata kokote utakakokwenda. Majibu ya Bwana wetu hasemi hapana, bali alimwambia ukweli au alimwambia hali halisi. Sio kwamba Yesu anaangalia mambo ya budget au kwamba fedha itakuwa haitoshi au mahali pa kulala. Hapana. Yesu yeye anaonyesha kwamba huduma inahitaji uelewa. Anasema aina ya huduma yake Yesu ilimfanya awe wima wima. Hana maana kwamba yeye ni maskini, kwamba sina nyumba au sina mahali pa kukaa. Lakini ile kazi aliyokuwa nayo, ule mzigo aliyokuwa nao Yesu, ile huduma aliyokuwa nayo ilimfanya awe mtu wa safari safari, ilimfanya awe mtu wa kukimbia huku na huku. Kwa hiyo kama wewe unasema nitakufuata kokote unakokwenda, na wewe pia utapashwa kuwa wa namna hiyo. Je, uko tayari? Kwa Yesu hakuonyesha kumkubalia au kumkatalia, lakini kinamna ni kwamba Yesu amemkubalia. Tunaweza tukasema kwamba Yesu ameuacha mlango wazi wa kumfuata kwa yeyote yule ambaye anastahili au yule ambaye anazo sifa. Mlango uko wazi.
Lakini pia mlango umefungwa kwa mtu yote yule ambaye hastahili, yule ambaye hawezi kutengeneza sifa zile ambazo zinamhitaji. Kwa Yesu ameacha mlango wazi, anawaita watu wote wamtumikie kama watatambua wanapaswa kufanya nini. Na katika mstari wa 59 tunamwona Yesu sasa ye mwenyewe anamuita mtu, anamwambia nifuate. Sasa utashangaa, yule wa kwanza alisema nitakufuata popote, na huyu Yesu anamwambia nifuate. Sasa huyu wa pili anasema sawa Bwana, lakini nipe ruhusa kwanza nikamzike baba yangu. Anapozungumza habari za kumzika baba yake, katika tafsiri ambayo wanafunzi walikuwa naelewa, sio ile ya kwenda kuchimba kaburi akamzike babake ambaye amekufa. Maanake ni kama labda mzazi wake ni mzee au amefika umri fulani, kwa anataka akamsubirie ili ahakikishe kwamba babake amekufa, alafu akisha kumaliza hayo majukumu sasa ndiyo amfuate Yesu. Sasa hapo maanake ni kwamba hajampa Yesu kipaumbele, anasubiri kwanza atakapomaliza mambo yake ndipo hatimaye aweze kumfuata Yesu. Lakini Yesu, mpendwa mtazamaji, anamuita, anakuhitaji leo. Yesu anapokutaka kwa ajili ya kazi yake, anakutaka leo. Kama Yesu atakutaka baadaye, basi atakuita hapo baadaye. Lakini kama anakuita sasa, maana yake ni kwamba anataka umpe kipaumbele. Kwa hiyo hapa Yesu anatuonyesha kwamba nafasi ipo wazi, lakini mfuasi ni mzito kufanya maamuzi. Anataka kumfuata Yesu, lakini hayupo tayari sasa, wala hajui ni lini atakapokuwa tayari. Maana kumzika babake, hajui huyo babake kama ataishi miaka 80, miaka 90, miaka 120. Kwa hiyo hapa tunafundishwa pia utayari tunapomwitikia Yesu anapotuita. Mpendwa mtazamaji, hapa ni pale ambapo Yesu anakuita, na ndio maana Yesu anapokuita leo anataka uitike. Hatuzungumzi tu habari za kutoka na kwenda kumtumikia, lakini kumtumikia namba moja ni pale unapotoa moyo wako kumpa Yesu maisha yako. Usiseme nitamfuata Yesu nitakapokuwa mzee, au nitakuja kumpa Yesu maisha yangu nitakapokuwa nimeoa au nimeolewa, au nitampa Yesu maisha yangu nitakapokuwa nimestaafu kazi. Yesu anakuhitaji leo, anataka umpe maisha yako, anataka umtumikie sasa katika kazi iliyopo sasa. Yesu anakuhitaji. Na Yesu alijibu akasema, waache wafu wazike wafu wao. Yesu hapa anaonyesha kwamba kipaumbele kiwe Mungu kwanza, na mengine majukumu ya kifamilia yanafuata. Yesu awe namba moja katika maisha yetu. Na mfuasi wa tatu anasema, nitakufuata lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu pia anaonyesha jambo hapa, anasema kwamba mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Yesu hapa anachomaanisha ni kwamba kama umeamua kumfuata Yesu, Yesu amekuita, basi wakati huo ndio wakati mzuri wa kumfuata yeye. Mpendwa mtazamaji, kuna watu ambao waliposikia neno la Mungu kwamba Yesu anahitaji maisha yao, hawakuweza kukata shauri wakati huo huo, wakitaka wakajaribu kunegotiate na watu wengine, adui anapata nafasi. Lakini neno la Mungu linapokuja kwako, Yesu neno lake linasema kwamba huo ndio wakati wa wewe kukata shauri. Wakati uliokubalika Ni wakati huo unaposikia maneno ya Mungu, ndio wakati wa kutoa maisha yako na kumfuata yeye. Ukiamua kunifuata Yesu hapa ni kama anasema jizuie na shughuli za kwenda kuaga, kwa sababu wengi wamekatishwa tamaa. Mpendwa mtazamaji, kuna watu ambao anaposikia maneno ya Mungu anafikiri kwamba ili aweze kuokoka anapaswa kupewa ruhusa na mume wake na mke wake. Unapokuja katika suala la kumpa Yesu maisha yako, kukabidhi roho yako kwa Bwana Yesu, ni suala la kufa na kupona, ni suala la maisha yako. Unampa Yesu maisha yako. Simaanishi kwamba usiwaambie watu wengine, waweza kuambia watu wengine juu ya uamuzi ambao tayari umekwisha kufanya. Na ninazungumza hivyo kwamba unapopata neno la Mungu ambalo ni la kweli, ambalo ni sahihi. Kwa hiyo neno la Mungu linatuasa kwamba tusije tukaangalia nyuma. Sasa kielelezo ambacho kipo hapa katika kuangalia nyuma ni ile hali ya kusitasita. Unapokuwa amechukua mfano wa watu ambao walikuwa nalima kwa kutumia kwa mfano pilau, kwa kutumia lile jembe linalokokotwa na wanyama, ng'ombe, au lile linahitaji umakini, unahitaji kuongoza. Unahitaji kuongoza, wewe ndiye ambao unaongoza ng'ombe apite wapi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wewe unaongoza. Sasa kama utaangalia nyuma, maana yake ni kwamba huwezi kulima, utaharibu. Ni sawa na mtu ambaye anaendesha gari alafu anageuka kuangalia nyuma. Of course, kuangalia nyuma kwa mtu ambaye anaendesha gari kuna vioo ambavyo vinamsaidia pembeni kuweza kuangalia nyuma. Lakini kama wewe utageuka na uanze kuangalia nyuma, ina maana kwamba huwezi tena kuendelea kuangalia mbele. Sasa hicho kilikuwa ni kielelezo ambacho katika wakati ule ilikuwa ni rahisi kuelewa kwamba kama umemaanisha, kama umeweka mkono ili kufanya kazi fulani, basi endelea kuifanya, usisite site. Yesu anaonyesha juu ya kuwa mwanafunzi. Ametoa hii mifano mitatu ambayo inaweza ikajumuisha hali yote ya mtu ambaye anamfuata Yesu. Je, unataka kumfuata Yesu? Njoo, lakini ujue kwamba kuna gharama yake. Gharama yake ni nini? Gharama yake ni kwamba Yesu, utakuwa tayari kumfuata Yesu kama anavyokuongoza. Hutafanya yale yanayokufurahisha wewe, lakini utafanya yale ambayo yanampendeza yeye, kama yeye mwenyewe alivyofanya Yesu akasema kwamba yote ninayofanya ni yale ambayo Baba ameniagiza. Mpendwa mtazamaji, katika maisha yetu ya kumfuata Yesu, katika safari yetu hii ya imani, tunaishi kama vile ambavyo neno la Mungu linavyotuongoza. Hatui watumwa, kwa sababu neno la Mungu linatuongoza katika yaliyo mema, linatuongoza katika uhuru, na tunautumia huo uhuru kuweza kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Je, Yesu anapokuita unasemaje? Unatoa udhuru kama huyu aliyesema kwamba naomba ruhusa nikamzike babangu? Hapana. Weka kipaumbele cha kwanza, mfuate Yesu. Usiseme kwamba ngoja kwanza nijaribu kuishi maisha haya ambayo hayampendezi Mungu ili kwamba nijitajirishe au ili kwamba nijinufaishe katika vitu fulani. Mfuate Yesu, na Yesu anavyo tele, kwa sababu unapompa Yesu nafasi ya kwanza, yeye anasema kwamba utafute ufalme wa Mungu kwanza na mengine yote utazidishiwa. Kwa hakuna kitu ambacho utakosa. Kama ni mambo ya mafanikio mengine, Mungu atakupatia kwa kadiri ya neema ambayo ameiandaa katika maisha yako. Lakini Mungu hatakupungukia, kama inavyosema katika Zaburi kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anajua vyote unavyovihitaji na vyote vilivyo vya muhimu kwako. Kamwe Bwana hatakupungukia, atakuwa pamoja na wewe akikuongoza. Mpendwa mtazamaji, Yesu Kristo anatuita tumfuate, na ili tuweze kumfuata tunahitaji kuacha kwanza mambo ya kale ili tuweze kuungana na yeye. Kuna kielelezo kimoja, mpendwa mtazamaji, ambacho labda ningeweza kukitumia Ni kielelezo cha ndoa ya kibiblia. Yesu alisema kwamba, au neno la Mungu linasema kwamba mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa hapo inazungumza juu ya mahusiano ya watu wawili katika ndoa, lakini jambo hilo laweza pia kuhusisha mahusiano ya mtu na Yesu Kristo. Unapoamua kumfuata Yesu, manake unayaacha mambo ya dunia, unayaacha yale mambo ambayo yanakuzinga, yale mambo ambayo yanakupeleka katika dunia, katika ulimwengu huu. Unaamua kuyaacha ili kwamba uambatane na Mwokozi wako Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe ndani yako na maneno yake yawe ndani yako. Maanake ni kwamba wewe unakuwa ndani ya Kristo na Kristo pia anakuwa ndani yako, na wewe na Kristo unaweza ukafanya ukawa na nia ya Kristo ndani ya maisha yako, ukamfuata na kutenda yale ambayo anahitaji. Unakuwa na nia moja na Kristo katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji, tunapomaliza somo hili, napenda tuweze kwenda mbele za Mungu na kumwomba. Kama hujampa Yesu maisha yako, kama hujatengeneza maisha yako na Yesu, unaweza ukenda kwake na kutubu. Mwambie Bwana, unisamehe dhambi zangu, na kwamba ninahitaji nitembee pamoja na wewe, nikufuate wewe, uniongoze, utawale maisha yangu. Hiyo ni hamu ya Yesu. Yesu anawataka watu wote waweze kumfuata na ili waweze kumtumikia yeye. Lakini mpendwa mtazamaji, kama wewe umempa Yesu maisha yako, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu anasema kwamba nifuate. Maanake ni kwamba uchukue nafasi ya kuambia watu wengine habari njema kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote na hapendi hata mtu mmoja apotee. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuambia marafiki zetu, kuambia jamaa zetu, kuambia watu wote ambao wanatuzunguka ya kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba isipokuwa kwa njia yake Yesu. Kwa hiyo nitaomba sala hii, mpendwa mtazamaji wangu, na wewe utaweza kuchukua nafasi yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa maana umeongea nasi kupitia maneno yako. Wewe unatuita ili tukufuate wewe. Bwana, kwa yule ambaye bado hajakupa maisha yake, bado hajaokolewa, unamuita ili aje kwako. Bwana, ninaomba Mungu wetu uliye mkuu, mtu anayekuja kwako na kutubu dhambi zake, wewe umesema utamsamehe. Hivyo Mungu, ninaomba pamoja na mpendwa ambaye Bwana hajakupa maisha yake, ya kwamba Bwana ukatupokee, Bwana ukatusamehe dhambi zetu, Bwana ukatusamehe na kutupa maisha mapya kama ulivyoahidi katika neno lako. Ulisema imekwisha pale msalabani. Maana yake ni kwamba yeyote yule ambaye anakuamini wewe na kukuruhusu katika moyo wake, we Bwana unambadilisha na kumpa uzima wa milele. Bwana Yesu, umejaa rehema, umejaa upendo, hupendi hata mtu mmoja apotee, bali kila mmoja apate uzima wa milele. Asante Bwana. Baba, asante kwa ajili ya yule ambaye Bwana amekujua wewe na kwamba Mungu anachukua hatua tena ya kukutumikia wewe. Utusaidie Bwana, ili neno lako liweze kufanya kazi njema katika maisha yetu. Ninakushukuru Bwana Yesu katika jina lako takatifu. Amen. Mpendwa mtazamaji, ninapenda kukupongeza kwako wewe ambaye umefanya sala hii kwa mara ya kwanza na umeamua kumpa Yesu maisha yako. Hakika Yesu anasamehe dhambi, hakika Yesu anaokoa. Na wewe ambaye umeamua kuchukua hatua ya kumfuata na kumtangaza Yesu na kusoma neno lake na kuwa karibu naye, kutembea pamoja naye, hakika Yesu anakupenda na kujali, na utauona wema na uaminifu wake katika maisha yako. Mungu na akubariki.